Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Waheshimiwa mlio hapa leo na maofisa mbalimbali mlioko nasi hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa fursa hii kuwapongeza mlio hapa kwa kuaminiwa, na nadhani imani huzaa imani. Matumaini yangu kwamba nanyi mtakwenda kufanya kazi zenu kama inavyotakiwa, na hasa kwa sababu mmekula kiapo hapa cha Jaji Mwangesi. Alisimama akawaapisha nanyi mkaapa. Ukiyasikiliza maneno yale yanawafunga wenyewe. Kwa ujumla niseme uongozi ni dhamana, na nyi watatu hapo leo Mungu amewabariki katika hilo. Uongozi si zawadi bali ni dhamana, na kama dhamana zina miko yake, sheria na kanuni zake, na hili ni pamoja na wengine mlioko hapa. Kwa macho yetu kwenu ni kuona kwamba viongozi nyie ndio mnakuwa mfano wa yale ambayo kuna miko ya viongozi imewekwa, lakini yale tunayoyakataza kwa ujumla, sheria zetu zinazosema mambo haya sio mazuri kwa nchi yetu. Sitegemei kumwona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa. Sitegemei wala sitastahamili kuona mkuu wa mkoa anaingia kwenye vitendo vya rushwa, lakini pia sitegemei kuona, na hili nalirudia, naomba ukae, nalirudia kwamba leo ni mara ya pili nalisema, sitegemei kuona kuwa mkoa mnakuwa waungu watu kule mliko. Kazi zenu zina sheria, zina miongozo, zina kanuni, zina kila kitu ambazo mnatakiwa kuzijua vizuri na mzifuate vyema. Mko kule kutumikia watu, sio watu wawatumikie nyie. Kwa hiyo niombe sana mwende mkafanye kazi zile tulizowapelekea kule, mkatumikie watu. Jambo jingine nalotaka kulisema hapa kwa sauti kubwa, Samia Suluhu, mimi ninakotoka hakuna makabila. Kwetu kule Zanzibar tunajuana kwa maeneo. Kuna Waunguja wa Pemba, ukija Unguja kuna Watumbatu wa Makunduchi na wengine, ukienda Pemba kuna Wakojani, kuna wanani na wengine. Tunajuana hivyo. Kwa kuwepo kwangu hapa, lakini hata katika system ya makuzi, shule na kwenye siasa, tunamshukuru sana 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 Baba wa taifa letu Mwalimu Nyerere. Ametukuza bila kuangalia makabila yetu, ametukuza hivyo. Kwa hiyo tunapofanya kazi hapa, na mimi binafsi niko hapa bila kuangalia kabila fulani. Sasa watu wanafanya makosa, ukiwashika, ukiwawajibisha, nimewajibishwa kwa sababu wa kabila fulani. Sina kabila. Mimi hapa ukiniuliza kabila lako nani, nitakwambia Mzanzibari. Sina kabila. Na kwa maana hiyo hata kwenye utendaji wangu wa kazi sina kabila. Uwe Makonde, uwe mnani, uwe mnani, ukikosea kwenye kazi mimi na wewe, wala sitakufumbia jicho. Sasa kama umetoka ulikotoka ukitumbuliwa mimi wa kabila fulani, hapana. Hiyo sumu mnaipeleka sana na naomba isimame. Samia Suluhu, mimi sina kabila. Mwalimu Nyerere alitufundisha kufanya kazi bila kuangalia makabila ya watu, na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hiyo muende mkafanye kazi zenu, msifanye kazi mkafanya majambo yasiyofaa mkishikwa kwa sababu ni wa kabila fulani. Nataka muangalie takwimu za watu. Tena jana nimesahau kusema, labda miezi 6 ya kipindi hicho tulitumbua wangapi, na mimi miezi 6 hii nimetumbua wangapi. Nimesahau kusema hilo. Lakini angalieni na ambao waliingia kwenye nani wakafanya makosa nikawatoa, ni makabila mangapi? Mimi siangalii kabila, naangalia unafanya kazi yako, hufanyi kazi yako. TAMISEMI kwa mfano, kuna Watanga wangapi? Waziri Mtanga, katibu mkuu Mtanga, sijui nani huko Mtanga. Nikaletewa nikaambiwa, mama umeweka Watanga watupu. Nikasema waacheni wafanye kazi.
Wakikoroga na watumbua, kama ni Watanga, kama ni wawapi, na watumbua. Na maeneo mengine ni hivyo hivyo. Unaletewa mama hapa kupanga vizuri, kuna huyu na huyu, wote wanatoka eneo moja. Sasa so what? Wana sifa hawana, wanazoacheni wafanye kazi. Anayekosea nitamuondoa. Sipangi kwa makabila, napanga kwa uwezo na ninayehisi atafanya kazi nami, atanisaidia, twende tukasukume maendeleo kwa wananchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.